Mgodi wa uchimbaji madini uliopo mkoani Geita GGML kwa kushirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS wameandaa kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kukusanya fedha za kupinga vita dhidi ya ukimwi, ambapo kwa mwaka huu wamepanga kukusanya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 2.6. Hayo yameelezwa na meneja mwandamizi mwezeshaji mgodi wa GGML akiambatana na wafanyakazi wa mgodi huo ndugu Gilbert Moria wakati walipotembelea hospitali ya wilaya ya Chato na kufanya usafi pamoja na kupanda miti katika hospitali hiyo, huku akisema tayari vijana wapatao 70 wanatarajia kwenda kupanda mlima Kilimanjaro kama sehemu ya hamasa katika kupata fedha hizo ambazo zitaenda kuwasaidia watu waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tumekuja Chato kwa ajili ya kutoa awareness kwenye kampeni yetu ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya kusupport shughuli mbalimbali za vita dhidi ya mapambano ya ukimwi. Kwa hiyo tumekuja kujumuika na wanachato, serikali ya wilaya ya Chato, lakini vile vile hospitali ya wilaya ya Chato ili kuweza kuwashirikisha umuhimu wa kampeni yetu hii ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kila mwaka kwa ajili ya kuhamasisha jamii ili waweze kuchangia fedha na rasilimali nyingine kwa ajili ya kupambana na virusi vya ukimwi. Mwaka huu tunatarajia kukusanya dola milioni 1, kwa wanaongelea kama bilioni 2.6, lakini vile vile tutakuwa na wapandaji mlima na ambao ni 70. Kati ya hao kuna ambao wataendesha baiskeli, lakini tuko ambao tutapanda. Mimi mwenyewe napanda mlima, kwa tutakuwa wapandaji 45 na waendesha baiskeli kama 20. Kwa hiyo in total tutakuwa watu wasiopungua 70, lakini vile vile tutakuwa na wenzetu kutoka nchi mbalimbali watakaokuja kushirikiana nasi katika kupanda mlima. Fedha ambazo tutakusanya zitatumika katika mapambano dhidi ya ukimwi hapa nchini. Kwa hiyo baadhi zitapelekwa Tume ya Kudhibiti Ukimwi, nyingine pia zitagawanywa kwenye mashirika mbalimbali hapa nchini, sehemu mbalimbali ambayo yako mstari wa mbele katika kupambana na virusi vya ukimwi, kutoa elimu, kutoa tiba, lakini vile vile kutoa psychosocial support kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi.
Hospitali yetu imefanikiwa kuanzisha duka la dawa kwa mwaka jana ambapo linafanya kazi kwa masaa 24. Hatua hii imesaidia kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwa wagonjwa wanaotibiwa ndani ya hospitali. Hospitali yetu imeweza kuendelea kufanya huduma zote muhimu ambazo hospitali yenye hadhi ya wilaya inapaswa kuwa nazo kama zilivyoainishwa hapo mwanzo. Changamoto: ukosefu wa uzio wa tofali. Kama mnavyoona, hospitali yetu imezungukwa na fensi ya waya. Hii imepelekea usalama wa mali za hospitali na wagonjwa kuwa kwenye hatari wakati wote. Kutokuwepo kwa jengo la nje la hospitali, jengo ambalo ni la kupumzikia ndugu wanaouguza wagonjwa. Namba tatu, uhaba wa watumishi katika kada za uuguzi, macho na mionzi, hali inayofanya utoaji wa huduma hizi kuwa ngumu kwa wakati fulani. Namba nne, ukosefu wa AC kwenye majengo ya mionzi, ukizingatia karibuni tulipokea mashine kubwa ya X-ray ambayo inahitaji kiwango kizuri cha baridi ndogo ili kuendelea kuwa katika ubora na ufanisi wa hali ya juu. Pia AC kwenye jengo la maabara. Namba tano na mwisho, kutokuwepo kwa kamera za ulinzi za CCTV katika majengo yote ya hospitali ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mali za taasisi na wagonjwa kwa ujumla.
Tulianza mwaka 2002 mpaka sasa hivi ni miaka 22, na kwa mwaka huu tumeazimia kukusanya shilingi bilioni 2.7 au dola milioni 1, ambazo hizi fedha zinapopatikana zina matumizi mbalimbali. Cha kwanza huwa inachangiwa kwenye mfuko wa taifa wa ukimwi, inaitwa ATS, AIDS Trust Fund. Na hii ATS nayo ilianzishwa na serikali ili kuiwezesha nchi kujitegemea badala ya kutegemea wachangiaji kutoka mataifa ya nje au donors, tuweze kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, fedha za hii mchango zinatumika kwa ajili ya kuzipa taasisi mbalimbali, tunaita CBOs, ili ziweze kufanya shughuli mbalimbali za mapambano dhidi ya ukimwi. Ni kwenye vituo vya kanda, kwa mfano Manyoni, ambao ni sehemu ambao barabara nyingi za nchi zinakutana. Tumejenga kituo pale cha mfano ambapo kuna mambo ya mafunzo, kuna vifaa vya kujiendeleza, kuna vipeperushi. Madereva wa safari ndefu wanapofika pale wanapata pa kupumzika, kulala, Kujisomea, kupata kinga kama kondom na kadhalika. Lakini tumejenga pia kituo kama hicho Tanga Michungwani chenye lengo la kuwawezesha madereva wanaosafiri safari ndefu waweze kupumzika, lakini kupata elimu ya namna ya kupambana na ukimwi. Kingine ambacho tumefanya ni taasisi kama Benjamin Mkapa Foundation, tumeshirikiana nao kwenye shughuli zao wanazofanya za kuimarisha afya nchini. Kituo cha Taifa cha Kifua Kikuu Kibong'oto pia kuna kipindi tulikiwezesha shilingi milioni 100, na yenyewe ilikuwa ni katika kufanikisha mapambano dhidi ya ukimwi, kwa sababu 50% ya watu wenye ukimwi wana kifua kikuu.